Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa ambazo zinatolewa hapa ndani ya Dstunna Media. Moja kati ya habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa na uzi wa Simba Sports Club. Chama mwenye umri wa miaka 31, ifahamike ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu msimu uliomalizika, akiibuka kuwa mtoaji pasi za mwisho za magoli kunako ligi kuu ya NBC, akitoa asisti 15 na kuonyesha kwamba huyu ni miongoni mwa viungo ambao kwa upande mwingine wana utulivu wa hali ya juu na kuweza kuisaidia Simba kuweza kuitengenezea magoli. Na Chama tumeona ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini mchezaji huyu si ligi kuu Tanzania bara aliyofanya vizuri, bali Chama ameweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba waliweza kutolewa katika hatua ya robo fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club kutokea nchini Morocco kwa mikwaju ya penalti. Lakini mchezaji Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na kuweza kufunga magoli 5 na kutoa asisti 2 katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kutokana na mchezaji huyu kufanya vizuri, basi kumeweza kumfanya mchezaji huyu kuweza kuiambia klabu ya soka ya Simba kwa sasa anataka kuboreshewa mkataba. Habari zikufikie ni kwamba mchezaji huyu amegoma kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kuweka kambi pre-season, maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Mpaka sasa tunavyoongea, Chama yuko jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa za awali zinadai kwamba mchezaji huyu ameweza kupata timu mpya, timu ambayo kwa upande mwingine itakwenda kumpa mshahara mkubwa, na hii ni kutokana na performance kubwa ambayo ameweza kuifanya. Kwa hiyo Chama kwa sasa, kwa sababu bado ana mkataba na wekundu wa Msimbazi, ambapo mkataba huu ameweza kubakiza nusu msimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi ameweza kuwaomba viongozi wa Simba wakae mezani waweze kuongea kuboresha mkataba wake. Kama Simba watashindwa hilo, basi kwa upande mwingine anaomba aruhusiwe kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwa sababu tayari amepata klabu mpya, klabu ambayo anaamini kwamba itakwenda kumlipa vizuri, kwa sababu yeye ni mchezaji, mchezaji ana timu. Kwa upande wa Simba walichoweza kujibu ni kwamba taarifa za Chama kutokwenda kwenye kambi wameweza kuzipokea, lakini kupitia kwa CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula ameweza kuthibitisha kwamba Chama hajasafiri na msafara wa wachezaji ambao umeenda Uturuki, lakini kwa wao wanavyojua kwamba Chama ana matatizo ya kifamilia na si mkataba kama inavyoelezwa. Lakini kwa upande wa Chama wao wanasisitiza kuwa mchezaji wao inahitajika kuboreshewa mkataba wake, kwa sababu Chama tayari ana ofa kubwa mezani, ambapo ofa hii huenda ikamfanya mchezaji huyu akalipwa mshahara mkubwa katika klabu ambayo atakwenda kuichezea. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi. Za ndani kabisa ni kwamba hapo awali uongozi wa Simba ulipanga kumboreshea mkataba mchezaji huyu, lakini kwa sasa ndio hivyo, mchezaji huyu ameweza kuliamsha kwa sababu anaamini kwamba uwezo wake na kipaji ambacho ameweza kukionyesha kunako ligi iliyomalizika, basi kwa mujibu wa taarifa nyingi ni kwamba Simba watahitaji huduma yake zaidi. Kwa hiyo kwa sasa naye mwenyewe pia kama Simba wanahitaji huduma yake, inabidi Simba wamfanyie maboresho ili aweze kuwa player mzuri ambaye ataweza kuifanyia Simba mambo makubwa katika msimu mpya. E bwana, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment hapo na kutoa maoni yako kwa upande wako. Je, Chama kwa upande wako hiki ambacho wamekifanya Simba wamuongezee mkataba, ama kwa upande wako una nchi ya kuongelea, ama Simba waachane na Chama waendelee kubakia na Sadio Ntibazonkiza? Shuka chini hapo kadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.